Kwamba huyu malaika wa kufa, kila malaika na kazi zake. Kuna malaika kutoa roho watu tu, Israeli alayhi salam, yadhharu lilinsan, humdhihirikia binadamu. Kila binadamu atadhihirikiwa na malakul maut. Indama yabqa min ajlihi shay'un yasir, itakuwa wakati gani? Wakati wewe uko karibu sasa kwenda pale, hujakata roho, hajakutukua roho, atakuja yule malakul maut wakati mchache. Fayukhbiruhu bihi fayaqulu lahu, atakuja kukupa habari na akwambie, ya malakul maut, utamwambia, atakwambia, fayaqulu lahu, utamwambia wewe, ya malakul maut, ewe malaika wa mauti, akhirni, ningojeze, peleka, fanya muda kidogo bado, akhirni qalilan liatuba ila rabbi, nipe muda kidogo nitubie kwa Mola wangu, wastaghfiruhu, nitake maghfira. Fayaqulu lahu almalak, malaika pale atakwambia, kad talima akhartu wa umirtu, hakika wewe umejiakhirisha sana na umeketi umri mwingi, falam tatub, hukutubia, walam tarji ila rabbika hatta alana, hukurudi kwa Mola wako mpaka sasa. Waqad inqadat almuda, na muda umeweza kupita. Wa balaghtu alajal, muda ushafika, alladhi katabahu Allahu laka, Mungu alokuandikia. Fala sabila ila ta'khir, hakuna ndia ya kuakhirika, ishafika wakati ushafika. Wewe hapo utakuwa ni wazungumza na malaika, na malaika kwambia hayo. Sasa wanazuoni wasema rahmatullahi alaihim, falau kanat dunya biasriha lihadha alinsan, lau kama dunia ingekuwa kwa mtu kama huyu, wa amkanahu yamkinika yashtari biha saa wahida, angeweza kuinunua saa moja, yaziduha fi umrihi, ili aweze kununua saa moja tu izidishe kwenye umri wake, wayatadhiru fiha ila rabbihi, na atoe udhuru kwa Mola wake, la faala, angelifanya. Lakini wapi, hakuna. Thumma innal ghafla anil akhirah, kisha atakaofahamu kughafilika na akhira, wal i'radhi anha, na kuipa nyongo ya akhira bilkulia, iqbalan ala dunia, wewe ukawa wewe umekabili dunia tu, washtighalan biha, na washughulika na ulimwengu tu, kad yakunu sababuhu tulul amal, itakuwa ndio sababu ya wewe kuwa na kutafuta ule muhula mrefu, kama dhakarnahu, unakufuta muhula mrefu utaikabili dunia, utaipa nyongo akhira. Ukipa nyongo akhira utaweza kumsujudia Mola wako, kumtumikia Mola wako. Wakad yakunu sababahu, sasa pale itakuwa sababu shakkan fil akhira, utaingiwa na shaka na akhira, utaona kama kwamba mtu hufa bahati mbaya. Hata umsikia mtu ankufa sema nini, ankufa kwa nini? Baba yote nkutia shaka na akhira. Wataraddudan fi kauniha haq, fi kauniha haqqan, na ukawa wewe warudia male maneno kwa kuwa haya si maneno ya sawa haki. Waliyadhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Fa innahu min alkufri billahi wa rasulihi, hiyo kumkanusha Mungu na mtume wake. Wal alamatu, na alama almumayiza iliyotoka waziwazi, lilghafili anil akhira, yule aloghafilika na akhira, baina an yakuna, baina ya kuwa sababu ghaflatihi tula al-amal au shak, sababu ya ghafla yake ni tulul amal, matamaniwa marefu, au shak, au fanya shaka na Mungu. Hiya basi huyo anna alghafila, ikuwa hii shaka wa akhira ni mbovu, wal khatari bimanzilati tulul amal, kama hii tulul amal. Wa in kana tulul amal, japokuwa hili tulul amal almansiyu lil akhira, hukusauzisha akhira, madhmuman jiddan, yatukanika sana, lakini shaka ni kubwa zaidi. Wa'lam, jua anna ikthari dhikru lmauti mustahabun wa muraghibun fihi, jua sana wewe kukumbuka mauti ni kitu muhimu sana. Walahu manafi, na ina manufaa saa zote. Wa fawaidun jalila, na faida kubwa katika qisarul amal, kufupiliza yale matamaniwa. Qisarul amal, kwa matarajio yako wayakata, wewe una wasiwasi, waona swala ya mwisho, waona kitu cha mwisho, na wajaribu kufanya mazuri, ndio qisarul amal. Watazhidi fi dunya, na kupanyongo ulimwengu. Walqanaatu minha bilyasir, na kukinai na kichache. Waraghbatu fil akhirah, na kuwa na raghba na akhira. Watazawudu lahu bil a'mali salih, na ukawa wewe wazidisha amali mzuri. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, akthiru, kithirisheni min dhikri hadhimi ladhat, kukitaja kile kitu cha kukata kiu, cha kukata ladha, manake mauti yakata ladha, yani almaut. Wa kana alayhi salatu wassalam yaqumu min al-layl fayunadi, ilikuwa Mtume akiinuka usiku na huku akinadi, jaa almautu bima fihi, yamekuja mauti na iliyotukua mauti. Jaatu rajifa, imekuja hiyo rajifa le parapanda, tathbau haradifa, imefuatana na parapanda. Araifa nafkhatu saq, ni ile likipigwa ile neno. Alhadith. Walamma suila salawatullahi alayhi anil akyasi minan nasi man hum, alipoulizwa Mtume ni watu gani hao al-akyas, watu wekevu katika watu, asema watu wekevu, watu mahodari, aktharuhum lilmauti dhikra, ni wale watu ambao kwamba hutaja sana mauti, wao ndio wenye akili. Wa ahsanuhum, na bora wao, lahu istidadan, ni wao ambao hujiandalia na mauti. Ulaika al-akyas, hao ndio wenye akili. Dhahabu bisharafi dunia, wameyata ile sharafu ya ulimwengu. Wa naimi al-akhirah, wao wataka starehe za akhira. Qultu walaysa dhikru al-mauti an-nafi huwa an yaqula al-insani bilisanihi al-maut al-maut faqat, wala sikutaja mauti, yale kutaja mauti ambayo kwamba yatakunufaisha wewe ni kusema mauti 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 kwa saa zote, fulani ankufa, fulani ankufa, ukawe hutangaza mauti tu, sikia fulani ankufa, fulani ankufa, ukawe hushare tu, kazi yako nkushare vifo vya watu. Ile sio ndio kukumbuka mauti.
Fa inna dhalika qalilul manfaa, hiyo ni manufaa kidogo tu. Kutangaza watu wamekufa, fulana nkufa, fulana nkufa, fulana nkufa, manufaa yake ni kidogo. Bal la budda maa dhalika, hapana budi pamoja na hilo, yataka wewe utie kwenye moyo, wastihdharuhu inda dhikri lmauti bilisani, yale utakayoyasema kwa ulimi na uiweke moyoni. Na kuweka moyoni ni kuyafanya mazuri ya kuendelea. Kaifa yakunu halahu inda almauti, utakuwa vipi wewe hali yako wakati wa mauti? Wewe hula shakwenda, wewe umejiandaa vipi? Wa ahwaluhu, na zinganga zake, wa sakaratuhu, na utungu wake. Tumesema innal maut la sakarat, mauti ni utungu. Na wewe umejiandaa vipi? Wa muayanatuhu umuru al-akhirah, na kuyaona yale ni katika mambo ya kiakhira. Wama alladhi baqiya min ajali, wewe umebakisha muda gani? Uangalie wewe mwenyewe. Wa bima yakhtimu lahu, utamalizika vipi wewe? Wa kaifa kana halu man madha, waangalie hali ya wale watu waliopita, min akrani, wale marika zako na sahibu zako, inda almauti. Wa ila ayi masirin sara, wamekwenda vipi, walikuwa vipi? Wa ashbahu dhalika, na mfano wa hayo, min alafkari, yataka saa zote ufikiri. Wal adhkari nafia lilqalbi, na dhikri utayo za manufaa kwenye moyo. Walmu'thiratu fihi, na zenye kuathiri. Qala baadhu salaf, baadhi ya waliotangulia walikuwa wasema, undhur kulla shay'in tuhibbu an yatika almaut, uangalie kila kitu ukipendacho kwamba yatakuja mauti. Wa anta alayhi faalzimhu, mauti yatakuja na wewe ulazimishe uweko nayo. Wa kullu shay'in takrahu an yatika almaut, na kila kitu ambacho wewe wakitukia yasije mauti. Wa anta alayhi, na wewe uko kwenye kile kitu, basi fajtanibu, kiepuke. Jua waweza kufa wewe pengine uko kwenye mambo yale ambayo si mazuri, nataka mtu afikirie. Fataamal rahimakallah hadhihi almaqala, yataka utaamal wewe, Mungu akurahamu. Fa innaha adhimatu naf, ni kitu kikubwa liman amila biha, akiyatumia namna hayo. Wallahu almuwafiq, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikia. Walmuin, na Mwenyezi Mungu ndio msaidizi. Uwe saa zote ukumbuke yale mauti, usiweko kwenye kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakipendi. La rabba ghairahu, hapana mola isipokuwa ni yeye, na yeye tutakwenda kwake. Wallahu wa rasuluhu.